Naitwa Lubigisa Madata Lubigisa, mchezaji wa zamani wa 82 Rangers, Simba Sports Club, BDF ya Botswana, Tigers ya Namibia na timu ya taifa. Nipo kwenye bonanza hili la miaka 60 ya JKT, nimekuja na timu ya Trans, Twalipo Veterani inaitwa. Ni kitu kizuri kimefanyika, sababu kuadhimisha miaka 60 sio mchezo, ni umri wa mtu. Sasa miaka 60 ya jeshi ni kitu kizuri kimefanyika, tumekipokea vizuri, mashindano yanaendelea, yako vizuri. Kwa kuna unapokuwa unaanza kuna hizi kasoro za hapa 1 2 3 haziwezi kutokea, changamoto zinakuwepo kama hivi, timu moja haija imejitoa ghafla mwishoni kabisa kwenye mashindano. Kwa nadhani waandaaji wanaona na kujifunza, sababu ni Wakongo wanajua, wanaona na kujifunza. Mwakani wanaweza kaja wakasema wana miaka 61, yani vyovyote watakavyokuamua, najua itakuwa nzuri zaidi zaidi ya hivi tunachofanya leo, lakini ni kitu kizuri, tunawapongeza na tunaomba waendelee na hivi kutuleta, sababu ni wana michezo wa zamani. Kwa hiyo hata mkuu muona kafika hapa, kuna baadhi ya watu kaanza kuwakumbuka. Kwa hiyo ni jambo zuri sana wakiwa wanatukutanisha kila mwaka hivi kwa pamoja katika bonanza hili.
Sawa, Lubigisa, labda kwenye kipindi chenu kulikuwa kuna mashindano mengi mengi sana mpaka akaja kufikia mwaka 2000 na ngapi tukaanza kuona sijui Airtel Rising Star.
Sababu unajua JKT kwanza walitakiwa wangekuwa na academy ambayo ni kubwa sana, sababu JKT ni watu wa michezo na najua kufanya hicho kitu wana uwezo nacho. Kama ikitokea wakatengeneza wakawa na academy kubwa, najua itafanya vizuri na itatoa vipaji vingi sana, sababu katika moja ya watu hawa ambao wanakuwa wanakuja kwenye masailiano ya kuwa wanajeshi wengi wana umri wao bado mdogo na bado wanaweza kucheza mpira. Kwa hiyo wanaweza wakawaweka pale wakawa kwenye academy ile na wakaenda wakapata kazi wakacheza, yani bado tukawa tuna vizazi vizuri, sababu najua sasa hivi timu ya taifa kama ukiangalia unaona inatoka kwa kuchambuliwa huku na huku, lakini kama tutazalisha huku chini ina maana tutapata vizuri, na hao JKT wana uwezo wa kufanya jambo hilo, sababu nao kuna watu wa mpira wako wengi, mimi nawafahamu kule, wanaweza wakafanya jambo, wakachukua hilo wakafanya. Na hiyo kama ulivyosema mashindano hayo ya vijana na nini inaweza ikawepo kama hivi mapema, wakaanza vijana wakacheza, tukaona namna zikaipo hata siku mbili siku tatu, ili sasa hivi hili la siku mbili, lakini wanaweza wakasema bana tunalifanya itakuwa labda siku tatu siku ngapi. Kwa hiyo siku moja wakacheza vijana wakapata mshindi, alafu baadaye tukaja tukaendelea watu wazima hivyo, lakini inapendeza, ni kitu kizuri.
Kwa majina naitwa Nevelin Kanza, ni mchezaji mwandamizi wa timu ya Transcamp miaka hiyo, sasa hivi nimestaafu. Kikubwa ambacho nashukuru katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, kukutana na wachezaji ambao nimecheza nao miaka 20 iliyopita. Kuna wachezaji walikuwa JKT Ruvu, kuna wachezaji walikuwa timu za 82 Rangers kama Madata Lubigisa, kuna Medadi Mutagwaba, wachezaji ambao tulipotea nao muda mrefu, lakini leo hii tumekutana pamoja, tuna enjoy, tunafurahi mpira. Kwa hiyo maadhimisho haya yametukutanisha kujenga nini, furaha na kujuana na kutengeneza link, kwa sababu kuna siku nyingi tumepotezana.
Unahisi sasa kuna haja ya msimu ujao kuwepo kuna bonanza kama hii, lakini wakutanishe vijana zaidi ili kuweza kujaribu kuona tunaweza tukapata vipaji vingi kwa namna moja au nyingine?
Ni jambo jema sana. Unajua miaka ya nyuma, tukizungumzia miaka ya 70, michezo UMISETA, michezo UMITASHUMTA ndio ilikuwa wachezaji, inatoa wachezaji wa timu ya taifa. Majeshi, magereza, polisi, uhamiaji walikuwa wanatoa wanariadha wazuri. Ina maana michezo hii ikiboreshwa kwa kutumia nafasi iliyopatikana kama ya miaka 60 ya jeshi, tunaweza kupata wachezaji wazuri sana, kwa sababu watoto wanakosa network ya kujiunga na timu hizi tunazozijua, lakini vipaji vipo, vinahitajika tutafute, na taifa kipindi hiki itumie mashindano kama haya kukuza wigo ili tuone wachezaji wengi zaidi, kwa sababu wachezaji sasa hivi tunapokwenda miaka 5 ijayo mpaka timu ya EF itakuwa na wachezaji wa kigeni, lakini wachezaji wazuri wako Tanzania. Kwa hiyo mimi naomba kwamba tuendeleze cheze. Sisi tulipatikana huku huku. Nimepata ajira kupitia michezo kama hii. Mwaka 98 nilipata ajira, wakina Amosi Juma, kina Ado walipata ajira kwa sababu ya michezo, na ilikuwa ni kwenye michezo kama hii. Kwa hiyo mimi nitafurahi zaidi kama tutaendeleza ili tupate wana michezo wengi.
Sawa, lipi sasa ambalo unaweza ukawaambia au ukatoa ushauri kwa